La Polisi Tanzania kwa kushirikiana na ofisi ya Interpol kanda ya kusini mwa Afrika wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 121 wa makosa ya uhalifu wa aina tofauti kupitia operesheni ya Epalale. Operesheni hiyo imetokana na uamuzi uliofikiwa na wakuu wa majeshi ya polisi wa nchi hizo kwa lengo la kukabiliana na uhalifu kwenye nchi husika ili kulinda usalama wa raia na rasilimali. Taarifa zaidi na Eprasia Mawala.
Kwa mujibu wa Jeshi la Polisi Tanzania, makosa yaliyopewa kipaumbele katika operesheni hiyo iliyofanyika nchi nzima ni pamoja na wizi wa magari, nyara za serikali, bidhaa bandia, dawa za kulevya na silaha haramu. Mengine ni wahamiaji haramu, ugaidi, biashara haramu ya madini, biashara haramu ya binadamu, pamoja na wizi wa miundombinu ya umeme na makosa mengine ambayo ni tishio kwa kila nchi wanachama.
Ndugu wanahabari, jumla ya watuhumiwa kwenye operation hii waliokamatwa ni 121. Baada ya kukamilika kwa operation hii, timu ya uchunguzi imeshaanza kuyapitia majalada yote pamoja na vielelezo. Watuhumiwa watachukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani kama itabainika kuwa walihusika kwa namna moja au nyingine.
Kupitia operesheni hiyo, Jeshi la Polisi limekamata wahamiaji haramu 7, bidhaa zilizopigwa marufuku zenye thamani ya shilingi milioni 3.5 na yenye thamani ya shilingi milioni 6.6. Pia watuhumiwa makosa ya uhujumu miundombinu ya shirika la umeme, nyara za serikali na madini ya aina tofauti nao walikamatwa.
Tumefanikiwa pia kukamata nyama ya pundamilia, mafuta ya simba, ngozi ya nyati, pembe ya ndovu na jino la ngiri pamoja na magunia 80 ya mkaa, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 81,581,400. Katika operesheni hii pia yamekamatwa madini yenye uzito wa kilogramu 737.8. Rudia, katika operesheni hii pia yamekamatwa madini yenye uzito wa gramu 737.8 ambayo thamani yake ni shilingi za Kitanzania milioni 74.
Akizungumza kuhusu kampeni za uchaguzi, Jeshi la Polisi limeomba ushirikiano wa karibu kutoka kwa wananchi ili kuweza kudhibiti uhalifu na uvunjifu wa sheria katika kipindi hiki cha kampeni.
Katika shughuli za siasa kuna changamoto nyingi na ambazo kama yalivyo maeneo mengine ya hatari inabidi tuendelee kushirikiana. Swala la vikundi vinavyofanya shughuli ambazo zinafanywa ndani ya majeshi limeshazungumziwa sana na jeshi la polisi na wadau wengine. Jeshi la polisi na vyombo vingine viko vinafanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria, na kikundi kingine kitakachofanya kazi zinazofanywa na jeshi la polisi kitakuwa kinavunja sheria.
Katika kulinda usalama wa maisha na mali za raia wema, jeshi hilo litaendelea kufanya operesheni mbalimbali ili kudhibiti vitendo vya uhalifu kwa mujibu wa sheria. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.